Mwambie mwenzako tangu sasa utayaona mabadiliko chanya katika uelewa wako unaposoma maandiko na katika kuhubiri kwako. Mara zote utapokea ufunuo uyasomapo maandiko, na zaidi ya hayo utapokea usemi, tena utajiri wa usemi katika kuhubiri kwako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakaa. Hallelujah. Wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, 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 wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili tena, wastahili, wastahili, wastahili mwana kondoo wa Mungu, ye wastahili tena, wastahili, oh, wastahili, wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, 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 wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili. Hallelujah. So tunaelekea kwenda kufanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhumuni kubwa la uinjilisti, dhumuni kubwa la uinjilisti ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhumuni kubwa la uinjilisti ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Hallelujah. That's of high importance. Njoo tu review agizo kuu la Bwana Yesu. Baada ya hapo tutatazama case study moja. Case study ambayo ninaipenda. Anyway, sawa. Twende Mathayo sura ile ya 28 kuanzia ule mstari wa 16. Mathayo sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 16. Wale ambao ni mara yao ya kwanza kufanya uinjilisti, leo itakuwa ni experience ya kipekee. Wale ambao tumezoea kufanya uinjilisti, itakuwa pia ni experience yetu ya kipekee maradufu. Haleluya! Maana leo tunaenda kufanya uinjilisti tukiwa na ufahamu kamili wa utendaji kazi wa Roho. Roho yule ambaye tunajifunza naye ndiye huyo ambaye tunaenda kuwasilisha naye ujumbe. Haleluya! Yes, what a confidence. Unaenda kupresent kile ambacho, yani unaenda kupresent na mwalimu ambaye amekufundisha. That's so nice. Mathayo sura ile 28 kuanzia ule mstari wa 16, maandiko yanasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. So Bwana Yesu anakutana na wanafunzi wake Galilaya, si ndio? Anakutana na wanafunzi wake Galilaya ambako tuliona ni mahali ambapo Yesu alianzia hapo huduma yake. Tunakumbuka eh? Yesu alianzia hapo huduma yake, si ndio? Tunaiona hiyo taarifa wapi au tunaweza tukaipataje kwa haraka? Mathayo sura ya ngapi? Sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa ngapi? Glory, mbona kama tumetoka wote tangu mwanzo vizuri? Mbona nataka uniache njiani? Okay, Mathayo sura ile ya 4 ukianzia ule mstari wa 12 hadi wa 7. Maandiko yanasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareth akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Yes. Kwa hiyo Bwana Yesu alianzia huduma yake ya hadhara kule Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo hilo eneo la Galilaya ni mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake mara ya pili, wakati anawaeleza kwa wazi ya kwamba imempasa kupata mateso, kufa na siku ya tatu kufufuka. Hiyo taarifa tunaipata wapi? Kwa mara ya pili alikuwa anawaeleza wanafunzi wake kwa uwazi ya kwamba imempasa kupata mateso, kufa na siku ya tatu kufufuka. Tunaipata wapi? Okay, kwa mara ya kwanza. Okay, sasa tutumie kitabu cha Mathayo kama case study yetu, si ndio? Kwa mara ya kwanza, Rogate rafiki yangu, Bwana Yesu anakupenda sana. Njoo rafiki yangu nikwambie kitu. So Mathayo sura ile ya 16, kwa mara ya kwanza utaona mstari kuanzia ule wa 21 mpaka wa 23. Maandiko yanasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Umeona? Hiyo tunasema ni mara ya kwanza anawaambia kwa uwazi. Nimesema kwa uwazi, yani clear statement. Na actually hii ilikuwa sio just a single statement, si ndio? Hizi zilikuwa ni teaching, si ndio? Ukiwa na muda tutakuja kuona ilikuwa ni teaching, na alikuwa anafundisha ya kwamba imempasa kupata mateso na kufa na siku ya tatu kufufuka kutokea kwenye Torati, Zaburi na manabii, si ndio? Ndio vitabu ambavyo wakati huo alikuwa navyo. Kwa mara ya kwanza hapo walikuwa Kaisaria Filipi, walikuwa pande za Kaisaria Filipi. Kwa mara ya kwanza Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake imempasa kupata mateso, kufa na siku ya tatu kufufuka. Mara ya pili walikuwa Galilaya, Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 22. Mathayo sura ya 17 mstari wa 22. Maandiko anasema, Mathayo 17:22, maandiko anasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Kwa mara ya pili kwa uwazi tunamuona Bwana na Mwokozi wetu Yesu anawaambia wanafunzi wake imempasa kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Hapo walikuwa wapi? Walikuwa wakikaa Galilaya. Kwa mara ya tatu tunaiona kwenye sura ile ya 20 ule mstari wa 10 na wa actually mstari wa ngapi? Tutumaros Davidos. Njiani akawaambia, okay, mstari kuanzia wa 17 mpaka wa 19, maandiko anasema hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo location hapa walikuwa wanapanda kuelekea wapi? Yerusalem, si ndiye? Kwa hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalem, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni tunapanda kwenda Yerusalem, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Kwa mara ya kwanza pande za Kaisaria Filipi, mara ya pili Galilaya, mara ya tatu wakiwa njiani kwenda Yerusalem. Sasa Bwana Yesu anawakusanya tena wanafunzi wake katika eneo hilo hilo la Galilaya ambalo tumesema alianzia huko huduma yake, lakini pia ni hapo alipokaa na wanafunzi wake akiwafundisha kutokea katika vitabu vya Torati ya Musa, Zaburi na manabii, akiwaonyesha ya kwamba imempasa kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Mmeliona hilo neno tangu wakati huo. Hilo neno tangu wakati huo tumeliona kwa mara ya kwanza kwenye hichi kitabu cha Mathayo.
Kwa mara ya kwanza tumeliona kwenye sura ya 4 mstari ule wa 17, si ndio? Sura ya 4 mstari ule wa 17 anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ni mara ya kwanza tunaliona hilo neno tokea wakati huo au tangu wakati huo. Utalikuta tena kwa mara ya pili kwenye ile sura ya 16 wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake kwa uwazi kwa habari ya kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Ule mstari wa tumesema 16, ule mstari wa 21, maandiko anasema tangu wakati huo. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu nafikiri kama sijakosea ni sura ya 26, ni pale ambapo Yuda anamsaliti Bwana Yesu. Maandiko anasema tangu wakati huo akawa anatafuta namna ya apate kufanyeje kumsaliti. Hiyo portion mstari wa ngapi? Hamna aliyeona bado? Yesu anakamatwa, Petro. Ai. Mstari wa 16 eh? Okay, anasema tokea wakati huo Yesu tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Huyu ni Yuda. Kwa hilo neno Mathayo amelitumia mara tatu. Mara ya kwanza Yesu anapoanza huduma yake ya hadhara. Mara ya pili Yesu anapowaeleza wanafunzi wake kwa uwazi kwa mara ya kwanza kwamba imempasa kuteswa, kufa na siku ya tatu kufufuka. Na mara ya tatu amelitumia wakati ambapo Yesu anakamatwa kwenda kusulubishwa. Kwa ni kama neno ambalo limekigawanya kitabu cha Mathayo kwenye vipindi vitatu: maisha yake ya huduma, kuanzia mwanzo wake wa huduma, lakini pia msisitizo na mkazo wa mafundisho yake, lakini pia kuteswa kwake na kufa kwake. Mmenisikia kwa makini nilichokisema? Bwana asifiwe sana. Ni kama vile imekigawa kitabu cha Mathayo mara ngapi? Mara tatu. Mwanzo wake wa huduma, si ndiye? Msisitizo wa mafundisho yake na kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Sasa Yesu anakutana na hawa wanafunzi hapo Galilaya. Bila shaka ni mahali ambapo patawapa wanafunzi uwepesi wa kuelewa kile ambacho Yesu anaenda kuwaambia. Yesu anataka awaambie kitu gani? Anataka awaambie mpango wa Mungu kwa ulimwengu mzima, ya kwamba Mungu anataka ulimwengu wote uwe wanaye, uwe wanafunzi wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii Galilaya ni Galilaya ambayo ilikuwa inakaliwa na asilimia kubwa walikuwa ni watu wa mataifa. Kwa ilikuwa ni best teaching place. Ni kwa mfano kama katika methodology za kiualimu labda unaamua unawafundisha wanafunzi wako kwa habari ya sand dunes. Wale ambao mmeachana na geography tangu mwaka 1918 kweusi. Unataka kuwafundisha wanafunzi wako labda oasis. Oasis tunaikumbuka kumbuka eh? Unaamua kuwachukua unawapeleka kwenye physical location yenye oasis. Au wakati unataka kuwafundisha wanafunzi wako wa udaktari kuhusiana na ini, unawachukua unawapelekwaga wapi? Kadava. Aisee la watu. Anyway, kwa unawachukua unawapeleka kwenye physical location ambayo inawapa wepesi wa kukiona na kukielewa kile ambacho unakifundisha. Hicho ndicho ambacho Bwana Yesu anakifanya. Kwa hiyo Bwana Yesu alichagua eneo la Galilaya, tunasemaga maksudi kali. Kama hiyo terminology haiko kwenye dictionary yako, hiyo dictionary ni batili, katupe sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa alichagua hilo eneo maksudi kali ili kuweza kueleza kwa wepesi kile ambacho anataka kuwafundisha wanafunzi wake. Sasa tazama, anasema walipokutana pale Galilaya, walipomuona walimsujudia, si ndiye? Mtumishi wa Mungu alituambia Yesu anapopokea ibada ni mojawapo ya uthibitisho kwamba ni Mungu kweli kweli. Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Andiko hili ni andiko ambalo lina point out kutukuzwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Ni andiko ambalo lina point out what? Kutukuzwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Elibaraka, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Elibaraka, Mungu amekukusudia mambo mazuri mno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni andiko ambalo lina point out kutukuzwa kwa Yesu Kristo. Anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukiangalia kulingana na ukweli wa maandiko matakatifu, tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu akiisha kutenda kwa busara atatukuzwa, naye atakuwa juu, tena atakuwa juu sana. Nime recite mstari gani? Isaya 50 na ngapi? Bredegi igubrono osketiras. Ehe, 52 mstari wa ngapi? Mstari wa 12, si ndio? Isaya sura ya 52 mstari wa 12. Utagundua ni katika wimbo wa nne, ni wa nne kama sijakosea, ni wa nne au ni watatu? Wimbo wa nne, 42, 49 then 52. Ya, ni wimbo wa tatu wa mtumishi wa Bwana. Unaona, maandiko anasema kwamba atatenda kwa busara naye atatukuzwa, atainuliwa juu, atakuwa juu sana. Nimeparaphrase hicho ambacho kimeandikwa. Kwa kulingana na hichi ambacho Yesu anakisema, tunajua na kutambua ya kwamba kile ambacho nabii Isaya alikisema kimefanyeje? Kimetimia. Isaya alinena utukufu utakaofuata baada ya mateso ya Kristo ambao ni kutukuzwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na si hivyo tu, na sio hapo tu, utagundua ya kwamba kulingana na kitabu cha Zaburi ya 110 maandiko yanasema ya kwamba neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako kuwa chini ya miguu yako. Uketi mkono wangu wa kuume, uketi mkono wangu wa kuume. Kuketi mkono wa kuume tafsiri yake ni nini, George? Kuketi mkono wa kuume tafsiri yake ni nini? Upande wa kulia. Safi kabisa. Ehe, kuketi mkono wa kuume tafsiri yake ni nini? Eh? Mahali pa heshima na mamlaka, si ndio? Kwa anavyosema uketi mkono wangu wa kuume, maana yake katika mahali pangu pa heshima na pa mamlaka. Kwa haina tofauti na lugha hii inayotumika hapa ya kwamba nimepewa mamlaka yote. Kwa maana yake kulingana na ile Zaburi ya 110, maana yake Jesus, maana yake Christ anakuwa the in charge, anakuwa the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa in charge. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Daniel sura ya ngapi? Sura ya 7 mstari wa ngapi? 13. Maandiko anasemaje? Nikamuona mmoja mfano wa mwanadamu akiletwa na mawingu, anamkaribia mzee wa siku, kisha akafanyeje? Akapewa mamlaka yote, si ndio? Ili watu wa falme zote na kila kitu wamtumikie, si ndio? Nimeparaphrase actually, lakini ndivyo ilivyo. So ni maandiko ambayo yanatuonesha kwamba Kristo akiisha kutimiza mpango mkamilifu wa Mungu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anaposema ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, anaonyesha kwamba kile ambacho kilinenwa katika Torati na manabii kuhusu Kristo baada ya mateso yake kimekwisha kutimia. What follows? Kitu gani kinafuata baada ya hapo? Basi enendeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi enendeni. Sasa kulingana na ukweli wa maandiko matakatifu ambao actually tutaiangalia kwa sehemu kabla hatujaenda kwenye evangelism, ni kwamba tunavyoona kwamba maandiko anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka ambayo Kristo ameipokea si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Mamlaka aliyoipokea hapo ni kwa ajili ya kanisa. Kwa nini tunasema mamlaka aliyoipokea ni kwa ajili ya kanisa? Ni kwa sababu ifuatayo. Alifanyika mwili si kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Aliteswa si kwa ajili yake, kwa ajili yetu.
Alikufa si kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Bila shaka alifufuka si kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Na bila shaka aliketishwa mkono wa kuume wa Mungu huko juu, si kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Haleluya! Kwa hiyo mamlaka hii ambayo unamwona Kristo ameipokea ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, moja kwa moja ameibypass kwa kanisa, ameibypass kwa kanisa. Yeye kama firstborn, mzaliwa wa kwanza, yeye kama kichwa amepokea hiyo mamlaka kwa ajili ya kanisa. Na ameibypassije hiyo mamlaka? By the Spirit, si ndio? Kwa kukimwaga kipawa cha Roho. Jamani, aliyemwaga Roho siku ya Pentekoste ni nani? Ni nani? Ni Yesu Kristo, si ndio? Kwenye sura ya 14 ya kitabu cha Yohana ambayo tumesoma, utakutana na lugha hii ya kwamba nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Umeelewa? Kwenye sura ya 15 utaona anasema kwamba huyo msaidizi mwingine ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kwenye sura ya 16 utakuta anatumia lugha ya kwamba huyo msaidizi ambaye yeye mwenyewe atampeleka. Kwa hiyo ni kama Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake progressively.